Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, leo nakuletea somo dogo kabisa. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Ima tunaendelea kupeana faida nyingi, faida kutokana na mitishamba. Mwenyezi Mungu anatuambia mataan lakum wali an'amikum. Ametuumbia mimea ili iwe ni kwa ajili ya faida yetu sisi. Huu unauona hapa ni mmea mdogo unaitwa mwinula ama unaitwa kivumbasi. Kwetu huku tunaita uvumba mpuku, luvumba mpuku. Sawa? Kuna baadhi ya miti mingine huko ya mibaadhi, lulele, nini. Lakini leo tunazungumza huu. Huu ni mti mkubwa na ni mti ambao una faida nyingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Sitaki kuchelewesha muda, nataka nikupe somo moja. Huu mti ambao unauona hapa, ukiukausha, ukauchukua, ukaukausha vizuri, kisha ukawa unaufukiza katika nyumba yako, basi unakuwa ni kinga tosha kulingana na watu wabaya. Usiku huo hawawezi kukanyaga katika nyumba yako. Hilo la kwanza. La pili, huu mti ukiuchukua jinsi ulivyo huu, sawa, kisha ukakausha ama ukaukausha, kisha ukawa unajifukiza kila siku, basi ni mvuto wa biashara, ni mvuto wa mwili wako, unapata kuonekana, kuwa na mvuto wa kuonekana. Hilo la pili. La tatu, huu mti ukichukua huu kisha ukaponda ponda, sawa, kisha ukauweka katika maji, kisha akatumia kuoga mtu ambaye ana mashetani, umeelewa, ya mashetani, majini wanamsumbua, basi yule jini anakuwa ni mwenye kuondoka. Hata kama ni jinamizi, basi anakuwa mwenye kuondoka. Ama kuna watu wenye maradhi ya degedege, lakini katika majini unatumia kuoga na kunywa. Kuna watu ambao pia wana maradhi ya degedege, huu mti unaweza kuuchukua hivi ulivyo, ukauponda ponda, kisha ukatumia kuoga, basi degedege zinaondoka. Na huu mti ulivyo unakuaga na mizizi hapa chini. Hii mizizi yake kwa ule mtu aliyefungwa uzazi, tumbo lake maana yake limefungwa asizae, unaweza ukachukua hii mizizi ukamchemshia akanywa. Akishakunywa, ndugu yangu Muislamu, basi ule uchawi wa kufungwa uzazi utaondoka biidhnillahi tabaraka taala. Ni mti mdogo, lakini habari zake ni kubwa kama hivyo unavyoona. Huu unaitwa kivumbasi, sawa? Unaitwaje? Kivumbasi. Na huu ni mti ambao unaota tu sehemu zozote biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa huu unga wake, kuna unga hapa. Sasa huu mti pia ukiuchukua, kuna unga wake ukaukausha, ukautwanga ule unga wake, akatumia kujifukiza mtu ambaye anataka bahati zake au amefungiwa nyota yake isifanye kazi, basi huyo mtu inakuwa hivyo hivyo kwa nia yake atakayoweka, Mwenyezi Mungu anamsaidia na nyota yake inapata kufunguka. Kama mtu anataka biashara zake pia zifunguka, akichukua ule unga akifukiza, biashara zina wateja wanakuja, biashara zinafunguka. Na hata mtu anataka mvuto wa mwili apendwe na watu, ule unga wake akitumia kupaka katika mafuta, akaweka katika mafuta ya zaituni kwa nia yake maalum, kisha akatumia kupaka, basi inakuwa hivyo hivyo. Huu ni mti wa kivumbasi. Kwa yule ambaye yuko mbali hawezi kuupata, basi atanipigia simu kwa namba zangu za simu za 007 36 58 89 97, na namba nyingine itakuwa hapo yenye kupita hapo 0792 093375. Yule mwenye kuutaka ule mti jinsi ulivyo, basi ataupata. Hata mbegu zake akizitaka atapata. Na huko alipo, kama anataka kutumia majani yake kwa ajili ya vifaa maalum ama tiba maalum, basi atapata. Lakini pia kama upo karibu yako, basi ni mtu mmoja mkubwa tena hatari sana kwa mambo ya kitiba. Na mambo mengine hapa si haya peke yake, kuna mambo mengine ambayo tumeacha kwa sababu masomo ni mengi na vitu ni vingi. Biidhnillahi tabaraka taala, nakutakia kila la kheri ndugu yangu. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kusubscribe katika channel yangu hii. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.